Tanzania. Mtapita, mtaona. Matengenezo yake yameshafikia almost robo tatu, na sasa hivi tunaongelea 80%. Kilichobaki ni kuweza kufix tu vitu vidogo vidogo. Lakini tumekwenda kubafanya mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo mzima wa umeme. Taa zimebadilishwa zote, sasa hivi zimewekwa taa za kisasa. Hata umeme ukikatika, zile taa hazichukui muda mrefu kabisa kuwaka. Zimeshabadilishwa na ziko tayari. Na nitamwomba meneja kama inawezekana anaweza akawasha mkaziona zile taa. Lakini mkiangalia humu ndani mifumo yote ya tehama, mifumo ya sewage systems, kwenye vyoo, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, kote kumebadilishwa na vimewekwa vifaa vya kisasa kabisa. Leo hii mtapata fursa ya kuweza kutembelea. Tuna eneo la watu mashuhuri VVIP limeshafanyiwa maboresho makubwa. Mtapita, mtaenda, mtapaona. Lakini kuna media center, kuna media tribune na maeneo mengine yote ya Benjamin Mkapa yamefanyiwa maboresho. Yamefanyiwa maboresho na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuhakikisha sekta ya michezo inakwenda kisasa kabisa. Tupige makofi jamani. Lakini vile vile tuna ukarabati mwingine mkubwa unaendelea katika uwanja wetu wa Uhuru. Kwa sasa hivi standards za viwanja vimebadilika. Tunatoka kwenye, kuna standards zinaitwa CAF category 2, 3, sasa hivi tunakwenda kwenye 4 na ndio requirement. Na serikali yetu ina dhamira ya kuweza kucomply na hizo standards, na uwanja wa Uhuru na wenyewe unafanywa maboresho, utakwenda kuwa na standard ya kisasa kabisa ya CAF category 4. Kwa sasa hivi tutapita pale mtaona maboresho yanayofanyika. Uwanja utawekwa taa mpya, uwanja utawekwa viti vipya, lile jukwaa kuu litafanywa maboresho, litafanywa extension kuongeza capacity ya kuweza kukaa viongozi wetu kwa standard inayotakiwa. Vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji vinakwenda kubadilishwa, vinaboreshwa, vitakuwa vya kisasa, lakini na ile jukwaa litakwenda kufanywa extension, kuongezwa ukubwa ili kuweza kuaccommodate hizo facilities mpya. Na zote hizi zinafanywa kwa fedha za serikali. Na Mheshimiwa Rais kashatoa fedha, mkandarasi yuko site, anaendelea na kazi, hana mkwamo wowote. Mtapita mtaona. Eneo la kuchezea litakwenda kubadilishwa, lile carpet tayari limeshaondolewa, litawekwa carpet jipya kabisa la kisasa ambalo litakuwa lina meet standards za CAF na FIFA. Kwa hiyo mashindano makubwa yana uwezo wa kuwa organized pale kwenye uwanja wetu wa Uhuru. Na kama tulivyosema pia, tunajua sasa hivi michezo imebadilika. Hatusemi tu kwamba tunakuja kuangalia mpira, tunacheza football, tunaondoka. Hapana. Lazima uweke vitu vingine ambavyo vinaweza vikaendelea kuvutia watu, wakija pale wanapata michezo na burudani. Ndio maana mradi wa ujenzi wa kituo cha mapumziko na michezo kimewekwa Sports and Recreation Center. Watu wakija, watu wengine tunatofautiana interest. Kuna mwingine atataka kuangalia football, kuna mwingine sasa atataka kuja kuburudika tu. Kwa hiyo lazima na wenyewe wawekewe maeneo yao. Serikali ya awamu ya sita inafanya ujenzi mkubwa sana wa eneo la kupumzika na la michezo. Pale kutakuwa na viwanja vidogo vidogo kadhaa, viwanja vya basketball vitakuwepo, viwanja vya football viwili vya kisasa vitakuwa na, kimoja kitakuwa na nyasi bandia, kingine kitakuwa na nyasi natural, kitakuwepo pale. Viwanja vya handball, viwanja vya netball, kutakuwa na bwawa la kuogelea, lakini tutakuwa na lile indoor basketball court la kisasa linaendelea pale, na ujenzi tayari umeshafika 47%, mkandarasi yupo site. Kwa hiyo ndugu zanguni, serikali yetu kiukweli sisi wana michezo imetupendelea. Wetu sisi sasa kurudisha fadhila kwa serikali, kuweza kutengeneza mikakati mizuri kwanza ya kutumia hizi facilities ambazo tumetengenezewa na serikali yetu, kuweza kuzitunza na kuweza kuziendeleza na kuleta tija kwenye maendeleo ya michezo.
Mama Samia.
Mitano tena. Ni wakati wetu sisi wana michezo kujidai na serikali yetu inatutendea mambo makubwa sana.
Kwa hiyo kwa maelezo haya niwakaribishe kwenye eneo letu Changamani. Leo tumefurahi sana kukutana na nyie ndugu zetu maafisa utamaduni na maafisa michezo. Hii sekta ni ya kwenu, mjisikie fahari kuja kutembelea maeneo yenu.